Mtowisa changamoto imepungua kwa kiasi kikubwa. Daktari Samia Suluhu Hassan alileta milioni 950 zimeendelea kuongeza mtandao wa maji katika mji wa Mtowisa, ambapo tunataraji ndani ya muda mfupi tutamaliza tatizo la maji kabisa katika mji huu wa Mtowisa. Pamoja na mambo mengi, barabara zinajengwa kuunganisha vijiji na swala la umeme tunaendelea vizuri kwa sasa katika maeneo yetu. Pili, nishukuru sana juu ya ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya. Tumepokea hizi fedha zimesoma kwenye taarifa bilioni 4, bilioni 3.49. Pamoja na mambo yote, Dr. Samia Suluhu Hassan ametimiza wajibu wake kwa upendo mkubwa. Na mimi nisiposema hapa takuwa ni mbunge ambaye sijui wajibu wangu. Katika jambo lililotusumbua kwenye hospitali hii ni mkandarasi. Huyu mkandarasi, na leo ndo nimemuona hapa, ni mkandarasi anayekatisha tamaa serikali kuajiri wakandarasi wazao, kwa sababu ametucheleweshea. Tunahangaika, sababu zimetajwa barabara, na katika kipindi ambacho ni mashahidi wananchi, kipindi ambacho serikali imepambana na miundombinu ya barabara, kama unavyoona bonde hili, kila mwaka mvua ikipiga madaraja zaidi ya 10 20 yanaondoka. Tunatumia zaidi ya bilioni 4 kila mwaka, na mwaka mzima hakuna wakati wananchi wamekosa huduma. Likiondoka daraja, kesho inatengenezwa kama ulivyoona pale nyuma. Kwa hiyo mkandarasi, tumefanya ukaguzi mara nyingi, tumebandua hizi tiles zaidi ya mara 3. Kwa hiyo hili tusipolisema tukafuge wakandarasi wa aina hii. Na mimi sio muumini wa kusema mambo ya uongo, nimeamua niseme hili kweli, ili tunapoenda mbele tuweze kupata wakandarasi wazalendo ambao watafanya kazi ile na thamani ya fedha tuione. Kwa hiyo kwa jambo la hapo unavyoona mambo yako hivi, shida ni hiyo. Baada ya kusema hayo, kwa kuwa tuna mkutano mkubwa, nina mambo mengi nitasema kule Kilimatundu kwa niaba ya wanamtowisa na jimbo la Kwela kwa ujumla. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mgeni wetu katibu mkuu safi.